Mtazamaji wa Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV. Unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike ama wengi wanapenda kuniita Kiawike JR. Karibu nikujuze yale mambo mengi ambayo mtaalamu Mandai anayo kwa siku hii ya leo. Bakteria ambao kwa kawaida huleta maambukizi katika njia ya mkojo kwa wingi huwa na uwezo wa kujishinikiza kwenye utando kuta za ndani za kibofu. Tokea hapo huzaliana kwa urahisi na kusababisha kukereketa na homa za kibofu cha mkojo za mara kwa mara. Beriberi za bluu pamoja na nyekundu zina uwezo wa kuondoa bakteria waliojishindikiza kwenye utando wa ndani wa kibofu cha mkojo, hivyo kusaidia kuzuia maambukizi ya kujirudia rudia ya njia ya mkojo. Zaidi ya hapo, tui la nazi lina viuaji na viini vinavyozuia maambukizi vyenye nguvu vinavyoimarisha uwezo wa kupambana na maambukizi hayo. Vyote hivyo vikichanganywa na nguvu ya kuua viini, yaani ukiweka na limao, hufanya kitulizo cha mkojo cha smooth kuwa tiba yenye ufanisi zaidi ya homa ya kibofu cha mkojo na maambukizi katika njia ya mkojo. Jinsi ya kufanya: kikombe kimoja cha beriberi za bluu, nusu kikombe cha tui la nazi, kikombe kimoja cha maji, vijiko viwili vya mezani vya juisi ya limao. Ukifanya hivyo, weka viambatano vyote kwenye blender, vichanganye mpaka utakapopata kimiminika laini. Koleza utamu kidogo kwa kutia labda asali na sukari. Kufanya hivyo, unaweza ukapata vitu vingi: vitamini C, madini ya chuma, magnesium, potassium, zinki, vitamini B1, vitamini B6 na folate. Sasa hii sifa yake kubwa, kwanza huua bakteria, husisimua kinga, huzuia upungufu wa damu, huondoa sumu katika mwili. So kufanya hivyo kutakufanya uwe vizuri zaidi kupitia hapa Mandai TV. Mimi naitwa Kiawike JR, more info more update, ambaye nakupa update mbalimbali za afya za mtaalamu Mandai hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania.